Mwenye eda la kufiliwa ameruhusiwa kufanya biashara kama hana mwenye kumtumikia. Mwenye eda la kufiliwa ameruhusiwa kutoka kwenda kwa majirani, lakini usiku arudi kulala nyumbani kwake. Eda la kuachwa hajaruhusiwa,
Lakini sasa imekuwa vice versa
vice versa. Eda la kufiliwa afaa kukaa kwenye TV. Eda la kuruhusiwa afaa kuhudhuria harusi pale ndani ya nyumba, hata nde. Sitaki kuambia mimi wafanya watu wepesi. Hii ni dini, tutafitana mpaka lini?
kabisa.
Kuna mamama wakifiliwa, miskini atamani kupiga makofi kwa hapa, piga shangilia, piga kigelegele, hakukatazwa. Wajua kila eda limewekwa, lakini lina na sababu ya kuwekwa lile eda. Eda la kufiliwa limewekwa, maana ili haya eda imewekwa kwa sababu hizi, ima libaraati rahim, imewekwa eda ili mwanamke ajulikane ana mimba au hana mimba, au litaabudi, mwanamke hapati damu, atapata vipi mimba?
Naam, hana. Naam.
Ibada tu, keti, Mungu amenena keti miezi mitatu, miezi mitatu. Au litafajui, kusikitika. Sasa we mwanamke uonekane umefiliwa na malipstick nde, watu sasa huyu vipi huyu? Au usiku uonekane kijumba hichi kijumba hichi, ndio kaambiwa usivae nguo mpya. Kwa nini? Yani usivae nguo ya kupendeza, sio mpya, sio mpya, manake urongo. Kuna nguo si mpya lakini yapendeza. Sasa ngoja dera la robu la Msomale la 250 na nguo za kununua, sijui wanawake hununua nguo kwa nani, zile nguo za 15,000 na 16,000.
Ndani ya fashion hizo.
Ehe. Sasa je, hii imevaliwa na hili ni jipya, haliyafunguka uzi, lakini ipi ina mvutio? Ni hili robo la 250 au ni hii ya 15,000? Sasa usivae nguo ya kupendeza, sio mpya, ya kupendeza. Kitu chochote ambacho kwamba kitaweza kutia tashwishi, onekane wanukia nukia shampoo, wanukia nukia kiperfume perfume, kitaleta walakin, usikifanye.
Ndio. Ndio.
Lakini hujakatazwa kukaa na wenzako, hujakatazwa usiangalie TV, hujakatazwa usipige simu. Saa ingine utamsikia mtu amekupigia simu, ustadh, na sister yangu ana eda, mpe yeye. Ah, yuko kwenye eda. Sasa leo kwenye eda ameambiwa asizungumze?
Ndio.
Hakukatazwa kuzungumza, lakini yeye amefiliwa na huku uzidi kutiliwa dharubu na dharubu, usikia kuna mwenye akaekwa ndani kwa ndani, nyumba ina joto yake mpaka mtu yani, mimi hata niwaambie neno hili, wallahi wanawake wa kikwetu wanavokaa eda, afao kwenye eda peponi 100%, hasengenyi, haangali, hata wanawake ndani wake haangaliwa uketizi darasa kwake, nyumba ile wa nyumba ya kina Jibrili, nyumba ikifiliwa wa nyumba ya Jibrili, ngoja eda lishe baba. Na pia napenda kuambia eda halipandishwi wala eda haliteremshwi, hupanda lenyewe na likashuka lenyewe.
Naam. Uteremsha lenyewe.
Na tafadhalini wanawake muloolewa, mume wako akifa usitake kujua leo tarehe ngapi, jua leo mwezi ngapi, kwa sababu miezi 4 na siku 10 si ya kizungu.
Ndio.
Akifa mwanamume baada ya magharibi, kama hivi sasa, kuanzia magharibi mpaka hivi sasa, hii ni Alhamisi, si Jumatano. Usiseme alikufa Jumatano, leo maadamu saa 6 bado tarehe ngapi? 29.
29.
Haa. Hii uangalie Kiarabu, yo mwezi 11, 12.
12 ndio. Alhamisi 12 shaingia.
Ehe, yo mwezi 12. Ikiingia magharibi, siku ingine imeingia. Yoyote atakayekufa kuanzia baada ya magharibi amekufa siku ya mbele, sio hii itokayo. Ekani mujue Kiarabu. Naam.